Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba bibie Wema Sepetu amekutana na changamoto katika mahusiano yake ya kimapenzi, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu bwana alikuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana na WHOZU. WHOZU amedumu na Wema kwa takribani zaidi ya miaka 4, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hivi karibuni inasemekana kwamba mahusiano yao yamekwisha, yamevunjika, na habari hizo mtu ambaye amekuja kuzivujisha mtandaoni ni Juma Lokole. Mtu ambaye yuko karibu sana na Wema, yuko karibu pia na WHOZU. Kwa hiyo amekuja kuconfirm kuhusiana na hiyo habari, ambapo ameposti picha ya WHOZU na Wema Sepetu afu akaweka mkasi akaandika kwamba Wema na WHOZU shughuli imeisha jamani. Nimeumia sana. Mimi nilikuwa nawapenda sana na nalipenda penzi lao. Wema juzi amemfukuza WHOZU nyumbani kwake na mabegi. WHOZU please rudi bwana kwa mwenzio. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Wema mwenyewe pia kuna video ambayo imesambaa mtandaoni ikiwa inamuonyesha akiwa anaelezea jinsi ambavyo anavyosononeka na anavyopitia wakati mgumu kwa kipindi hiki ambacho ametengana na WHOZU ambaye amedumu naye kwa muda mrefu. Yeah, so hii hapa ndo sauti ya Wema katika video ambayo alikuwa anaelezea jinsi ambavyo anavyojisikia vibaya hususan kwa kipindi hiki ambacho ametoka kutengana na WHOZU.
I don't know where to start. I have not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But even through the hardest times.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni sauti ya Wema Sepetu akielezea jinsi ambavyo anavyopitia wakati mgumu kwa kipindi hiki ambacho ametengana na WHOZU hivi karibuni. Na hii ni video ambayo imesambaa mara tu baada ya Juma Lokole kuelezea kuhusiana na issue ambayo imehappen kati yao, lakini sababu kubwa hawajasema kama labda kuna mtu ambaye amemchiti mwenzie au kuna ugomvi wowote. Ni kwamba Juma hakuweka wazi. Ni kwamba Juma Lokole hakuweka wazi, lakini akaja akarekodi video na akaelezea kitu ambacho yeye anachokifahamu kuhusiana na sababu ambayo imepelekea Wema na WHOZU kuachana. Msikilize hapa Juma Lokole mwenyewe akielezea.
Waswahili wanakuambia hivi, itakuwaje kutupenda wawili? Nami najua una moyo mmoja, najua utadanganya mmoja, kama mimi kama yule sijui. Nyie nilikuwa naombea ushahidi, nasikia raha sana. By the way, hongera sana WHOZU kwa kuondoka Too Much Money. Umekuwa sasa unaweza kujitegemea. Kila la heri, all the best, waachie na vipaji vingine navyo vionekane chini ya tajiri Fred Vunjabei. Hii ni habari mbaya kwangu. WHOZU na Wema wameachana. Wema amemfukuza jana WHOZU, jana kama jana ama juzi amemfukuza nyumbani kwake. Na ninavyokuambia jana kutwa nzima, si jana si juzi, WHOZU amerudi kwa mama watoto wake. Yaani yupo kwa mama watoto wake, anapikiwa, anakula, analala, yupo Dar es Salaam hii hii kwa mama watoto wake. Zile apartment kule baharini kule ndo anapokaa kwa mama watoto wake, wanalea mtoto wao. WHOZU karudiana na mama watoto wake, hivi ninavyokuambia yuko pale. Gongeni hodi, nendeni, yuko pale ndani asubuhi, mchana na jioni. Wema huku yuko na Rudiva, anampetipeti rafiki yake, anampa pole. Jamani, mapenzi msisikie, msimuone Wema analia. Jamani, Wema analia na mengi pia. Pia Wema, by the way, hongera Wema, pia Wema kachoka. Hii habari mbaya sana kwangu.
Kwa nini mnaachana chana? Mimi sipendi, sipendi, lakini napenda sipendi. Ah, bad news, bad news, bad news.
Yeah, so hivyo ndivyo reaction ya Juma Lokole ilivyokuwa mara tu baada ya kufahamu mazito ya undani zaidi kuhusiana na kinachoendelea. Ni kwamba of course baada ya kufahamika kwamba Wema na WHOZU wameachana, habari mpya ni kwamba tunafahamu kwamba WHOZU kabla hajawa katika mahusiano na Wema alikuwa na mahusiano na Tunda, bwana Cappuccino. Sasa Tunda aliachanaga na WHOZU baada ya kupata mtoto. Wana mtoto wao mmoja by the way, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba WHOZU na Tunda walibahatika kupata mtoto mmoja. Sasa baada ya kutengana tu na Wema ni kwamba WHOZU amerudi kwa Tunda. Umeona bwana eh? So WHOZU baada ya kurudi kwa Tunda, basi moja kwa moja imepelekea WHOZU sasa hivi na Wema. Kwa hiyo mapenzi ni kweli for real, for real yameisha, na hiki kitendo cha WHOZU kwenda kwa Tunda mara tu baada ya kuachana na Wema, sidhani kama Wema anaweza kurudiana tena na WHOZU anytime soon. Lakini kingine ni kwamba kwa mujibu wa jinsi ambavyo watu wamepeleleza kwa ukaribu, ni kwamba watu wengi sana nadhani watakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje WHOZU amerudi kwa Tunda wakati tunajua kwamba Tunda alikuwa na date na Ndaro yule comedian hivi karibuni tu hapa. Ni kwamba Ndaro alikuwa na date na Tunda. Bwana Ndaro na Tunda wameachana kwa mujibu wa Juma Lokole, anasema kwamba ni zaidi ya wiki ya tatu sasa hivi, yani which means kwamba tokea mwaka jana Ndaro na Tunda walikuwa tayari wameisha achana. Kwa hiyo hapa Juma Lokole akaweka caption kwamba bwana yupo pale Ndaro na Tunda, penzi limeisha, lina wiki ya tatu sasa hivi. Ndaro anatoka na comedian mwenzie, kaona isiwe tabu. Umeona bwana. Kwa hiyo Ndaro na Tunda walishaachanaga kitambo kama watu walikuwa wafahamu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba WHOZU baada ya kuachana na Wema hivi karibuni amerudi kwa Tunda moja kwa moja ambaye ni baby mama wake. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano huyu hapa Kare amesema kwamba bwana Ndaro anatoka na yule mke wa mzungu aliyeachika Dubai. Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba da na ameandika kwamba nafurahigi sana mastaa wakiachana, sijui kwa nini, huwezi jua, labda fungu langu lipo njiani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu Juma Lokole ni chizi, huyo ni Esma Platnumz amekuja ku comment hivyo. Huyu hapa Sanchi World amecheka kaandika pale ila Juma. Cutting Master anasema kwamba bwana wewe kijana ni mnafiki. Ndaro mwenyewe amekuja na pia amecomment hapa amesema kwamba bwana mimi nikajua kwamba katoa habari na nikajua kwamba kutoa habari ni lazima ziwe za kweli, kumbe hata za uongo ni ruksa. Dawa yako zuura tu. Kuna mtu ameandika huyo ni Ndaro mwenyewe amekuja kuandika. Huyu hapa Nifa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bwana gold is shining. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu hapa Angel Nyigu amesema da, kwa kweli kilio. Uncle Mambi anasema kwamba bwana ila Lokole kidudu mtu. Haya, huyu hapa Mchaga OG mtangazaji wa pale Wasafi na pia amekuja amecomment anasema kwamba Juma una matatizo wewe. Sofia Amani anasema kwamba bwana Juma ni mpuuzi. So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.